Ukifanya mazoezi uke unatanuka, unakuwa mkubwa, na kwa mwanaume uume unakuwa mdogo zaidi. Ni comment ambayo tumeambiwa hapo. Niliwahi kueleza juu ya faida za kufanya mazoezi kwa jinsia zote mbili. Nadhani kwa maelezo yangu ni kwamba kinachosemeka hapa inawezekana sijajua kwa mtizamo upi, ila ilishawahi kuthibitishwa pamoja na research kufanyika na kuonekana ya kwamba mazoezi yana faida kwa mwanamke, yatasaidia kubana uke zaidi, kwa sababu ile, kumbuka, ni misuli ambayo iko elastic. Usichokifahamu ni kwamba kabla ya kufanya tendo, kinachofanyika huwa mwili unatakiwa kuandaliwa. Umuhimu wa kumuandaa ni kwamba kuruhusu yale maungo yatanuke kwa ndani kabla hata ya nje, kitu ambacho kinafanya kuwe na nafasi ya kuruhusu uume kuingia. Kwa hiyo kule kutanuka kunafanyika na misuli, ndio maana ukimaliza kuna sinyaa tena. Hivyo hivyo, sio mazoezi unapofanya, manake you train those muscles, zile muscle ni elastic, kwa manake zinakuwa imara zaidi, kwa hiyo zitabana tu na kufanya ubora uongezeke katika maeneo hayo. Kwa mwanaume the same applies. Kule kunahusisha sana mzunguko wa damu. Damu ina play part kubwa sana kwenye nguvu za kiume kwa mwanaume. Kwa hiyo damu inapokwenda kule nyingi na kwa kiwango sahihi, ndipo erection inapokuwa strong, ndipo unapokuwa na uwezo wa kuperform zaidi, libido inaongezeka na stamina inaongezeka. Kwa hiyo mazoezi yanabaki kuwa bora kwa jinsia zote kwenye kuhakikisha ya kwamba performance pamoja na maumbile haya kimuonekano na size inakuwa inayohitajika. Share makala hii na mtu ambaye unahisi anaweza akajifunza, lakini kumbuka hii ni SwahiliMedics, tunasema jitambue, jitibu, jiamini.